Wananchi huko nyuma, nimefika mahali nimetamka, nimwambia mkuu wa wilaya wakurugenzi, sitaki fedha hizi zitolewe kimya kimya. Kuna shida gani nyie mkitoka kwenye halmashauri yenu mkasema robo mwaka leo tumetenga kiasi hiki? Kwanza mkasema, mkatangaza vikundi viko wazi, kukaa na uwiano mzuri, kata hizi zimepata, safari hii kata hizi zitapata. Mheshimiwa diwani aliyoko pale mpe nguvu, na yeye atakwenda pale aseme vikundi hivi vimepata leo, ni hadharani. Kuna shida gani? Tweni hivyo, kwa sababu tukiendelea kutoa hii siri siri, ndio hiyo vikundi vinakuja, kinatengenezwa kicheni, mtendaji wa kijiji anamdanganya afisa maendeleo ya jamii, inaenda hivyo mpaka inafika halmashauri, unapeleka kumbe kikundi diwani hajui, naye anakuja, "Mheshimiwa diwani, asante, tulipata mkopo." Wapi? Naye mwenyewe hajui. Kwa nini? Mheshimiwa, mkikaa nyinyi mkasema kabisa kwamba bwana, baraza letu sisi, kamati ya fedha inakuja, vikundi hivi vitapata fedha iliyotengwa asilimia 10 ni hii hapa. Haya, mnakuja mnatangaza kiasi cha fedha mlichokitoa katika halmashauri yenu, na vikundi viko wazi, kila diwani atabeba ajenda hiyo kwenda kujitangaza huko, vikundi kadhaa mmepata. Hela inatolewa hadharani, tena pelekeni kwa hundi, kikundi fulani hadharani kinapewa, na wananchi wengine wanaamini kama hii sera kweli ipo. Kwani tunatoa kimya kimya? Tukitoa kimya kimya ndio tunaingia sasa kwenye matatizo haya. Hili ni jambo nyeti kwa wananchi wetu, bila kujali itikadi zetu, tuwatendee haki wananchi. Hii iko kwa mujibu wa sheria na tunapata hoja. Nalisema hili kwa ukali kwa sababu mimi ni mkuu wenu wa mkoa, nasulubiwa kule kwenye kamati ya wabunge, nafika kule kwa niaba yenu. Mheshimiwa, mbona ufanani na haya? Halmashauri zako hazikusanyi. Sasa jamani, mimi na mimi ni Sutu, na sisi ni kama jeshini, wa juu unamwonea wa mimi naagiza wa chini, na nyie simamieni huko, wote tukitimiza wajibu wetu hela zitapatikana tu. Nafikiri nimeeleweka. Asante.